Kwa hiyo ngoja, alichokifanya Paten ni kusema si anasemaje?
Siwezi kuongelea chochote.
Siongei chochote, siwezi kuongea chochote. Ni no comment kwa Kiingereza. Masta ngapi wanasema no comment kwenye maswali?
Eh.
Yule kaka mwenye ndevu kama blush yule. Mwenye sauti nzito kama baby daddy wangu. Umemsikia hapo kwa anamfanyia mwenzie, alafu ni mwanaume. Nyinyi mmeona swala Paten. Swala Paten mimi limenikwaza. Subiri. Yule ni nani yule aliyovaa miwani kama bodaboda yule dada? Kwa elimu gani? Nyinyi mnajua hata uandishi wa habari. Mimi ndo kiboko wa interview zangu mmeziona. Kwanza naweza kukupiga na mic. Usiniulize mambo ya kipumbavu. Nishakwambia siwezi kuongea. Wewe unataka niongee kwa sababu wewe unataka mtu aongee. Nyinyi. Kwanza ile station gani? Maana ndio imetrend baada hapo. Which station was that? Hii? Kwa hiyo kosa la Pateni kusema siwezi ku
Iona msanii takataka kama Dogo Pateni. Dogo umezingua. Hamna msanii kwanza hujui kulinda brand. Dogo unaulizwa no comment. Unajiona wewe nani katika hii dunia? Alafu na hapo hapo mtu anamkingia kifua. Gigy Money nimeona limekinga kifua, Haji Manara nimeona umekinga kifua, nimeona Manifa sijui mpaka watu ambao hawajieleweki na Mange Kimambi wamekinga kifua. Eti dogo oh, sijui nini nini, mnawalaumu waandishi wa habari. Waandishi wa habari hao msisahau kama ndo amemtoa huyo dogo. Waandishi wa habari hao msahau ndo wamepiga nyimbo zake kwenye maredio, alafu yani watu from nowhere hivi. Akilini kwenu kuna wadudu au kuna nini na nyinyi mnaokaa mnatetea? Lakini sio cha kushangaza mtu kama Gigy Money tunamtetea. Gigy Money naye ana nini? Si ndio wale wale? Dogo au wanakupoteza. Sasa mimi ndo nakuja kukupa ushauri wa maana. Wewe umezingua, yani sio umezingua kabisa, ni umezingua. Angalia Baraka Da Prince. Naye alikuwa hivyo hivyo dharau kama za kwako, hayupo ashapotea flop. Kina Diamond wenyewe wana respect hizo, wewe ni nani? Dogo kaiti kamoja una.
Okay, alright, kabla ya kuendelea na video. E bwana, leo nimekuletea duvet original na yenye maua ya kupendeza kama unavyoiona. Duvet hizi zipo kwa saizi ya 6 kwa 7 pamoja na 7 kwa 8 zikiwa zimeambatana na foronyo mbili pamoja na shuka moja. Ni kwa shilingi 40,000 tu, jipatie duvet yako hii original na yenye maua ya kupendeza. Tunafanya delivery kwa Dar es Salaam na kwa mikoani, tunao utaratibu mzuri na wa kuaminika wa kusafirisha. Tunapatikana Kariakoo, mtaa Kongo na Agrey. Karibuni sana, asanteni.
Msanii kukataa kuulizwa swali fulani sio kosa. Msanii anaweza kuna vitu akawa hataki viende public, media inataka viende public, lakini yeye anajua madhara ya vile vitu vikienda public atapata madhara gani. Kwa hiyo anaweza akakataa swali. Tena kuna wasanii wanakataa vibaya sana, mtu kila ukimuuliza swali, no comment, no comment, no. Hujawahi kukutana na watu wa hivyo? Wapo, lakini ipo namna ya mtangazaji ambaye akiwa anatumia akili kubwa kulizungusha swali lake na ule msanii atalijibu, yani very easy, yani kirahisi zaidi. Ni wewe tu mtangazaji unatakiwa ujue huyu msanii yuko kwenye hali gani na unatakiwa uende upite njia gani ili uweze kupata. Sasa ukiangalia interview ya yule dogo Paten, interview yake alikuwa anafanya interview nzuri tu tangu mwanzo na kila kitu, lakini alipofika kumuuliza maswali ya shule akawa hataki kujibu kuhusu shule. Sasa baadhi ya watangazaji huwa wana panic mtu akikataa kuwajibu maswali vile ambavyo wao wanataka, wana panic, na wakisha panic sasa wanaanza sasa kuvimbiana sasa kati ya mtu anayehojiwa na mtu anayehoji, kuoneshana ukubwa na nini, ndio ile sasa ambacho kimetokea pale. Lakini kwenye swala la yule dogo kukataa kujibu kuhusu shule, yuko tayari hata ukilazimisha.
Yeah, uko form 4.
Nimeona hapo Tanzania watu mnalalamika, sijui mnalalamika je ati hawa si wanahabari, sijui habari. Angalia. Wana sikizeni, wacha niwaambie. Hiyo mambo yenye mnajifanya hapo sijui ati Dogo Paten sijui ati amefanya nini. Hiyo Dogo Paten ni mjinga. Unajua kwa sababu gani nasema Dogo Paten ni mjinga? Ako kama hizi pattern za simu. Simu hata mtoto mdogo mtu mwenye hajasoma anaweza weka tu pattern kwa simu na mambo inaenda fresh. Kwa sababu ya pattern, pattern ni kitu kingine ya ujinga. Sasa udogo Paten huyu hajui maana ya interview. Ukienda mahali interview unaulizwa maisha yako ya nyumbani ulikuwa unaishi aje na mpaka saa hii after kusoma unataka uwe nani mbele, hata kabla ya kuwa mwanamuziki unataka uwe nani? Kwa sababu kuzaliwa na wakwambia utakuwa mwanamuziki. Sasa Dogo Paten yeye anabishana ati yeye mambo aongelei mambo ya mwanamuziki, sio aongelei mambo na shule. Hiyo ni ujinga.
Tumia akili, jua nimekupeleka pale. Angalieni mshenzi mwenzenu huyu anaongea, huyu